Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Franklin Lwezimula amesema serikali inafanya jitihada mbalimbali za kuwezesha vijana kushiriki vyema katika kilimo cha mazao ya bustani ambacho ni suluhisho la tatizo la ajira kwa vijana kutokana na kuwa na soko la uhakika duniani. Sechela Kongola ndiye ameandaa taarifa hiyo.
Hitimisho la mradi wa OKP uliotekelezwa katika vyuo vya Mahinya, Songea, Mati Uyole pamoja na Horti Tengeru kwa lengo la kujenga uwezo wa kufundisha kuhusu kilimo cha mazao ya bustani.
Serikali ya Udachi ilitoa dola approximately 900,000 na serikali ya Tanzania ilitoa euro 65,000. Kwa hiyo ni co-funding na basically ulikuwa ni katika kuimprove, kwa lugha rahisi ya Kiingereza wanasema horticulture, lakini kwa Kiswahili kuongeza ubora wa mazao ya matunda na mboga mboga, kwa sababu tunajua yana affect maisha ya Watanzania wote. Tunasema kikubwa ni kwamba vyuo vyetu hivi vitatu wamepewa vifaa na elimu ambayo itawawezesha kuwafundisha vijana kufanya kazi kwa vitendo.
We have been investing in not only the curriculum but also in the institutions themselves, the regional training institutions on horticulture.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Franklin Lwezimula amesema mpango huo ni jitihada za serikali za kuwezesha vijana.
Hiki kilimo cha bustani kama nilivyosema kinalipa haraka. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 unavuna, unapata mazao, unapata pesa. Kwa hiyo msisitizo kwa vijana wajihusishe na kilimo cha bustani kwa sababu sasa hivi ajira sio nyingi za kuajiriwa. Kwa hiyo serikali imejiandaa kuwapa mtaji vijana waweze kushiriki kwenye kilimo, lakini pia masoko, kuwatafutia masoko ambayo ni endelevu.
Baadhi ya wanufaika nao wakawa na neno.
Mpaka sasa tuna wanafunzi 68 ambao tayari wamenufaika kuanzia zile hatua za mwanzo za uzalishaji mpaka kuvuna.
Sechela Kongola, TBC, Arusha.